Kwa mujibu wa jarida la Forbes, wao wametoa orodha ya watu matajiri duniani, watu ambao wana pesa nyingi, watu ambao wana mpunga wa kutosha. Unaambiwa Elon Musk ameporomoka listi ya matajiri duniani. Jamaa ameshuka viwango kabisa. Utawala wa Elon Musk unazidi kushuka mara baada ya listi mpya ya mwezi Machi ya watu matajiri zaidi duniani kutoka, huku Bernard Arnault na familia yake wakiendelea kubaki nafasi ya kwanza ya utajiri wa kushangaza wa dola 226 bilioni sawa na trilioni 576 kwa pesa za kibongobongo. Wafanyabiashara wa Marekani ndio wanaongoza katika orodha hiyo, akiwemo Jeff Bezos, Elon Musk, Mark Zuckerberg, Larry Ellison, Warren Buffett, Bill Gates, Steve Ballmer, Larry Page na Sergey Brin, wote wakijivunia utajiri unaozidi dola bilioni 100 kila mmoja kwenye akaunti yake. Listi ya watu 10 matajiri duniani inasomeka hivi. Namba 1 ni Bernard Arnault na familia yake, utajiri wao ni trilioni 576 kwa pesa za kibongobongo. Namba 2 inashikiliwa na Jeff Bezos, yeye utajiri wake ni trilioni 490, huku Elon Musk akishika nafasi ya tatu akiwa na utajiri wa trilioni 479. Nafasi ya 4 ni Mark Zuckerberg, huyu utajiri wake ni trilioni 432. Nafasi ya tano, top 5 hii hapa, anayeshika Larry Ellison, utajiri wake ni trilioni 393. Nafasi ya sita ameikamata Warren Buffett, yeye utajiri wake ni trilioni 343, wakati Bill Gates nafasi ya saba utajiri wake ni trilioni 329. Nafasi ya nane ni Steve Ballmer, yeye utajiri wake ni trilioni 314, huku nafasi ya tisa ikishikwa na Larry Page, yeye utajiri wake ni trilioni 301. Nafasi ya 10 ni Mukesh Ambani, yeye bwana utajiri wake ni trilioni 289. Na ikumbuke huyu kwenye harusi ya mtoto wake aliweza kumwalika mwanamuziki Rihanna aweze kwenda kuperform pale, na Rihanna alilipa mabilioni ya kutosha kabisa. Hawa ni matajiri ambao wanashikilia rekodi kwa nafasi ya 10. Mukesh Ambani maana yake ni kwamba ana utajiri wa kutosha kabisa. Huyu ni bilionea ambaye tunaweza tukasema ni trilionea ambaye anatoka pale nchini India. Hii ni kwa mujibu wa Forbes ambao wametoa orodha ya matajiri ambao wanafanya vizuri na wana pesa za kutosha duniani kwa sasa, huku orodha ya watu wengi ikishikiliwa na watu kutoka nchini Marekani ambao wanamiliki dola za kutosha kwenye akaunti zao. Mimi naitwa Comic Cliff. Hii ni namna tu ya VOT Media na watu ambao wanakusanya pesa za kutosha. Tunasema usiseme hatuna hela, sema sina hela, kwa sababu watu wanakusanya dola za kutosha kabisa kwenye akaunti zao. Hamasa ni kuendelea kusubscribe katika YouTube channel yetu ya VOT Media. Subscribe, like, comment, share kwa ndugu jamaa na marafiki, ili siku zote usiweze kupitwa na taarifa zote muhimu ambazo zinakuwa zinatoka kwetu. Ukitaka kujua ni kwa namna gani ambavyo utanufaika na Mama Sabrina Fashion, lisikilize tangazo hili ili uweze kujua ni kwa namna gani ambavyo utanufaika endapo tutaamua kwenda kuwaona Mama Sabrina Fashion.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.